Sio? Mbona she. Mbona usimami sasa ndugu yangu?
Nimeamua nisogee kivulini kidogo.
Ah, unaogopa jua. Unajua shehe wangu, pale nimekusikia ukiongelea mambo ya kafara, ujue sio mambo mazuri sana. Alafu isitoshe sisi ni binadamu na kuna kuteleza obvious. Ila nyie kama mashehe ni nyinyi wa kutuongoza sisi waumini na kutuhakikishia kwamba tunapita kwenye njia sahihi. Ila sio nyie tena mnatakiwa mchukue vitabu mlivyovisoma kutukandamiza sisi. Kwa hiyo kiubinadamu tuliteleza kweli, chombo kile tulichukua. Lakini sasa shehe, katika kuchukua sasa inabidi wewe, kwa sababu ushaonekana kwamba una machali, umegundua, sisi tutakupoza kwa sababu tunataka tukaiuze milioni 2. Kwa hiyo 500,000 utazuia wewe, ila tu wewe sharti moja, funge huo mdomo wako wa kishehe. Unaonaje?
Kijana, mimi tangu awali hili swala nilijua, na ndio maana nilipokuja pale kijiweni kwenu nikawa nawatazama sana, kwa sababu nawafahamu fika watu mliofanya hili jambo.
Ni kweli nilijua tu umeshajua, lakini sasa hiyo 500,000 ipo, au hata kabla hatujauza mimi nikakutafutia hiyo 500,000 ili mimi nikiuza nita replace. Wewe umeionaje?
Mimi sihitaji fedha. Ninachokitaka mimi, mfuateni yule kijana, mumkabidhi mali yake, mumkabidhi chombo chake, tuyamalize haya maswala. Lakini msinizibe mdomo kwa kunipa fedha.
Basi sijaona mtu ambaye hapendi hela kama wewe.
Sawa?
Anyway, ile pikipiki tumeelewana na mshikaji milioni 2. Bora si tule hasara sasa, kwa sababu si ndo tulioiba chombo, wewe kazi yako ni mdomo tu. Anyway, tugawane pasu kwa pasu, wewe kula emu na sisi emu. Shehe, kusoma tu kitabu leo nakula hela hata hujafanya kazi. Wewe kula emu, afu si tuzuie emu. Wewe unaonaje shehe?
Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia uwezo wewe wa kuwasaidia watu wengine, basi tumie nafasi hii adhimu kuwasaidia watu kwa haki na si kwa dhuluma, wala kumkufuru yeye, na yeye atakubariki zaidi.
Shehe, narudia tena kusema, sisi siku zote tunafuata haki, tunatembea njia ya haki. Siwezi kufanya mimi dhulma, tukamdhulumu yule kijana. Yule kijana ni mtafutaji kama nyinyi. Kwa hiyo hata kwa yule kijana lazima tende haki. Ninachokuomba, mfuateni yule kijana, mpatieni pikipiki yake. Mimi sirudii tena. Sawa?
Shehe, huoni kwamba ni udhaifu huo kumrudishia mtu chombo na ushamuibia ndugu yangu? Huoni ni kutuaibisha tu. Sisi tutakuwa wageni wana. Aliyemtumia fursa hiyo, chukua emu kanyoe nywele hizo shehe.
Kijana, mrejesheeni mwenzenu chombo chake. Mimi sina tena neno la kuongea na wewe. Asante.
Unakaza kisa una vazi moja la kanzu, uongo. Hauna haja ya kununua nguo. Baridi basi.
Sheikh Samundu.
Ndio mie. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi.
Naona chombo hiyo.
Ile ile.
Naam.
Umeiona?
Nimeiona.
Ile ile. Wewe wangu.
Naam.
Kusema kweli shehe wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Sawa, ila usimshukuru sana mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kaleta rehema ukaipata hii pikipiki. Bila yeye usingeipata.
Kweli.
Naam.
Ya shehe wangu, nataka nikuulize jambo moja. Hivi huu ujuzi kakupa nani? Sababu mtaa wetu huu wasaidia vijana wengi Na sio vijana tu, hata wazee.
Samuri, nikwambie kitu kimoja. Huu uwezo wa kusaidia watu, kipawa cha kusaidia wengine nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na sio uwezo wangu binafsi. Mwenyezi Mungu pekee ndo kanibariki mimi kupata uwezo huu wa kusaidia wengine. Naam.
Haya bwana, manake sasa hivi natamba mimi tu. Kwa sababu kuna wanaharamu wamoja vijana pale stendi wakabashanda kunicheka. Kaibua chombo, kaibua chombo. Ikanipa imani, taipata. Na sasa hivi ninavyokuambia. Nataka nibandike pepe hapa nyuma, niandike Ashraf Kisomo, habari ya mjini.
Naam.
Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi sina kipingamizi, ila kikubwa tu weka jina, lakini usiweke picha.
Hata picha nitaweka ushe wangu.
Picha usiweke shehe. Jina tu linatosha.
Haya, nitaweka.
Naam.
Kwa sababu ninavyokuambia hivi washe wangu Ashraf Kisomo.
Naam.
Sasa hivi usiku ukiingia wa leo, sitaki kulala milango imefungwa. Nataka nilale milango ipo wazi nilipojiachia kwa. Kwa sababu najua nikiibiwa nitakupata wewe. Wewe si upo bwana.
Sasa hapo nakosea sana. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kwa sababu gani bwana?
Mwenyezi Mungu asaidie watu kama nyinyi. Uache mlango wazi afu tegemee mimi nikusaidie? Shehe, utaibiwa shehe. Wewe funga milango.
Wewe ushakuelewa maneno. Haya basi wangu.
Sawa shehe.
Haya.
Basi mimi wacha niwawahi wale hawa vijana nikafanye kisomo.
Haya, basi sawa. Ila shehe wangu, unaweza kunifanyia mpango mimi mwenyewe nifundishe jambo hili niwasaidie watu?
Naam.
Nataka niachane mimi bwana hii.
Shehe.
Mwili mzima na makovu.
Shehe, lakini jambo letu zito shehe.
Jambo gani?
Sababu lazima ujue kucheza cheza na majini. Naam.
Shehe wangu wewe, ajili bwana hayo. Ila shehe wangu sawa. Baada nani hapo bwana mida baadaye hapo nitakuja kwako hapa.
Sawa, mimi na tatizo.
Sawa, nitakuja hapo.
Wewe njoo.
Basi sawa.
Isipokuwa tutawasiliana kabla hujafika, maana si unajua mimi natoka toka, mtu wa kutoka toka siku hizi.
Naelewa. Naelewa. Haya sawa basi.
Haya sawa.
Msalimie Bi Latifa.
Haya haya.
Ushe kiboko sana yule. Amenitenda mwenyewe sababu yetu wangu tuyaneletelisha yeye. Oi. Bosi, mbona unalia?